Sikiliza. Sijaja hapa kukusalimia, sijaja hapa kwa ajili ya salamu yako, wala kitu chochote sihitaji kutoka kwako. Sikiliza nikwambie. Dada yangu anarudi tena katika kijiji hiki. Sihitaji ukaribu wako tena. Tena narudia tena, sihitaji ukaribu wako. Umemnyanyasa we dada yangu, umechezea utakavyo. Sasa nakuomba, sihitaji uwe karibu na dada yangu. Marufuku, marufuku, marufuku.
Vipi?
Sama tu kwema.
Kwema tu, kwema.
Kwema kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Habari ya toka siku ile.
Mimi niko poa ndugu yangu, sio wewe.
Kageni. Naona siku hizi hauko sawa. Yaani hauko sawa kabisa ndugu yangu.
Unajua rafiki yangu, unanishangaza sana. Mimi unavyoniona ndo Kageni yule ambaye unamzoea wewe.
Hapana. Kageni ninayemfahamu mimi siku zote. Wewe? Hapana, sio wewe. Yaani umebadilika ndugu yangu, umebadilika mno. Yaani umebadilika, sio Kageni ninayemfahamu.
Kanusu. Yaani unajua unanishangaza sana. Mimi nakwambia ni yule yule unayemfahamu.
Kageni ninayemfahamu mimi hasingeweza kukataa kuongea na simu. Maana mtu ameagizwa kwenda sehemu fulani anataka kuongea na mtu. Wewe unakata simu. Kageni ninayekufahamu mimi?
Kwanza mimi nikombe kitu kimoja mshiki yangu. Mimi na wewe tunavyokutana, hebu tuongee mada zetu. Mada za kumhusu Amina hapa sistaki.
No. Sikiliza ndugu yangu. Huwezi kujua ana shida gani na wewe. Na isitoshe mtu anapokutafuta kwenye simu hujua ana jambo anataka kukwambia. Sasa ndugu yangu unakataa kwa sababu gani sasa?
Sitaki sasa.
Hivi nikuulize kitu. Unataka uniambie mpaka sasa hivi, mpaka hivi leo hapo ulipo, bado jambo lile unaliweka kichwani? Bado jambo lile umeliweka kichwani mwako kweli Kageni?
Kwa hiyo wewe siku hizi unauliza majibu.
Ndugu yangu, ilikuwa ni jambo la kulipotezea. Ilikuwa jambo la ukaa kwamba bado naliweka kichwani kweli ndugu yangu kweli.
Kama ni wewe basi potezea.
Kageni.
Siwezi.
Amina, vipi? Unaonekana uko sawa. Shida nini?
Mpenzi, nimekuita, kuna kitu nataka nikueleze.
Unaweza kuniambia?
Ndiyo, nina safari mara moja, nataka niende mjini.
Uende mjini?
Ndiyo.
Sasa unawezaje kwenda mjini wakati mimi niko hapa?
Natambua hilo, ila nakuahidi nitarudi.
Hebu acha kuwa mkaidi. Unasahau kuwa mimi na wewe mbaki wiki moja tuwe mke na mume. Sasa unavyoenda huko unategemea mimi nitaoa kuku?
Natambua hilo, ila nitarudi baada ya wiki moja.
Ni sababu gani ambayo inakufanya wewe uende mjini?
Nikirudi nitakueleza.
Kageni, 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 Kageni.
Oh, ndugu yangu Kanusu.
Unakuwaje kaka?
Kama kaa.
Kama kawaida vipi?
Poa tu mzima.
Mzima tu, habari ya jioni.
Salama tu. Kwema.
Kwema kaka. Sasa ndugu yangu, mimi kuna kitu kimoja kimenileta hapa kwako. Kilichonileta hapa kwako, nina ujumbe itakiwa nikukabidhi.
Ujumbe wangu?
Ndiyo. Nina ujumbe wako na nimewaambia nikukabidhi wewe mikononi mwako.
Ujumbe gani huo?
Shika.
Nini hiyo?
Jamani. Kwenye bahasha unakaa nini? Humu kwenye bahasha ameniambia kuna barua yako. Hivyo basi, mimi sasa hivi hapa ninachokifanya nimeamua kukuletea hii barua niliyokabidhiwa. Sawa. Shika barua hii hapa.
Umetoka wapi?
Ukisoma ndipo utajua hii barua imetoka wapi. Mimi jukumu langu kukuletea wewe barua. Mbona sita vipi? Kwamba wewe una tatizo lolote?
Unaweza kaenda tu.
Haina shida.
Mpendwa Kageni, ni mimi Amina. Nimeamua kuandika barua hii kwa akili zangu zote timamu. Nilishindwa kukuambia ni sababu gani ilinifanya niondoke. Ukweli ni kwamba nilikuwa na ujauzito. Na mwenye ujauzito ni mtu wa karibu. Pia nisamee sana. Kwani nilikuahidi nitawahi kurudi kabla ya harusi yetu. Hivyo nisamee sana.
Umeniacha jangwani, chozi lanimwagika, wakunifuta chozi hakuna. Baby, baby,
Kageni. Vipi? Mbona uko katika mazingira haya? Eti ndugu yangu, shida nini?
Wewe bwana. Haya. Kwanza ulikuwa unaelekea wapi huko?
Ndugu yangu, nakuuliza tatizo nini, unasema ulikuwa unaelekea wapi? Wewe mazingira kama haya ni shida kuuliza shida nini ndugu yangu?
Mimi nimekuuliza unaelekea wapi huku?
Okay. Nilikuwa naelekea nyumbani kwako.
Kwangu?
Ndio, kwako.
Haya basi sawa. Sio kwenda kwangu? Ah, mimi nipo.
Hey.
Ah, ongea shida yako.
Okay. Kwa sababu nimeshakukuta na wewe hapa upo, basi haina shida. Ngoja nikupe mzigo wako. Shika.
Nini hiyo?
Shika.
Nini hiyo?
Hujui kusoma? Maana na nini unakuwa mkali. Okay, shika. Ndio mzigo nilioagizwa. Haya, naenda.
Wewe
Mbona nirudishe? Kuna tatizo lingine?
umetoa wapi?
Nimetoa wapi? Mimi nimeambiwa nikuletee mzigo na mzigo nimekuletea ndio huu hapo. Unaniuliza tena nimetoa wapi? Kilichoandikwa humo ndicho ambacho kinachomaanisha. Naenda.
umeniacha jangwani, chozi lanimwagika, wakunifuta chozi hakuna. Baby, baby,
Wewe umefuata nini hapa?
Kageni, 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 Kageni.